Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mtoto wa Diamond ambaye ni Nillan, ni mtoto wa kiume, na yeye ameweza kuposti video ambazo zinamwonyesha akiwa na baba yake mzazi, huku video nyingine akiwa yeye baba yake mzazi na dada yake ambaye ni Princess Tiffah. Video hiyo bana imewashangaza wengi sana baada ya caption ambayo Nillan kaiandika baada tu ya Princess Tiffah kuandika caption huku akilia kwenye video ya moja ambayo nimekusogezea hapo chini. Na kwenye video hii ameonekana Princess Tiffah akilia, lakini Nillan yeye amekuja na caption tofauti kabisa na hiyo. Amekuja akasema ya kwamba nitamruhusu alie, yani dada yake ambaye ni Tiffah atamruhusu alie, lakini yeye akasema mimi ni mwanaume siwezi lia. Yeye ni mwanaume hawezi lia, lakini kwa dada yake yeye anamruhusu alie kwa sababu wanawake kama mnavyofahamu ni wepesi sana wa kulia. Kwa sisi wanaume kidogo huwa tuna ustamilivu sana. Yeye anasema atamruhusu dada yake alie, lakini kwa yeye ni mwanaume hawezi lia, japo maumivu yapo, lakini hawezi lia, atajikaza kiume, atajikaza kidume. Lakini moja ya video hizo ambazo nimependa kukusogezea ambazo zimepostiwa na Nillan ni hizi hapa. Hebu tutazame, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
They're boarding.
Now I have to go back. No, come to the game, you have to leave now. Go, but you have to go.
No.
Sorry, okay. How much? Buy all the toys. What you know, Michael Mayer. I want to be like a Michael Mayer Tiffah. Be like a Michael Mayer.
Carry them both.
See you, Coming.
She's crying.
Number 2. High five. Five. Give me a five. I love you. Okay, see Babs.
He doesn't even care.
All right. Where are you staying? You staying Love you. I'm coming. I'm coming. Yeah, you know, unatakiwa treat watoto zako vizuri ili wanapoondoka wasikie raha, ukumbuke.
Wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao kwa kila alichokiandika Prince Nillan kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti video hizo ambazo umetoka kuziangalia hapo, akidai ya kwamba atamruhusu alie, ila kwake yeye ni kidume, yeye ni mwanaume, haipaswi kulialia, haipaswi chozi la mwanaume kuonekana hadharani, ni swala la aibu sana. Wadau wameandika komenti zao wakimpongeza na kusema kwamba yeye ni kidume, haipaswi alielie kama alivyokuwa anafanya dada yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kidume kabisa wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli hilo, mwanaume haipaswi kulialia, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba kuna boya ninalo hapa lingekuwa lishalia. Oh, kuna boya analo pale Lingekuwa limeshalia kitambo sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba mpaka raha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli guys, hupaswi kulia jamani, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema Watandale, akaweka emoji za fire, akamalizia kwa emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dume dume baba hilo, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cry out a princess, I love you her no limit. Kulia kwa mwanamke hakuna kulimitiwa. Lakini yes, akaweka emoji za power, mwenye nguvu mwite power. Lakini huyu hapa akasema babas, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini kweli mwanaume ni kujikaza, jikaze mwanaume. Lakini huyu hapa akasema yes, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema jamani jamani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopa kopa akasema aya princess, sorry, haya Prince Nillan and the Princess Tiffah, nitamwambia baba yenu. Atamweleza baba yao kwa kile kinachoendelea huku. Lakini my boy, yeah, yes man. Lakini huyu hapa, hiyo ni kweli, mwanaume haipaswi kulialia ovyo, umefanya kitu cha msingi kweli. Diamond Platnumz amekuza jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kile kinachoendelea ni kweli, hupaswi kulia. Nani atamnyamazisha dada yako kama na wewe utalia? Wewe ni kidume, akitoka baba yako wewe ndo msimamizi wa familia. Kiukweli kwa mwanaume kuonekana unalialia mbele ya dada yako ni aibu, ni aibu. Kama una tabia hiyo mwanaume usifanye hivyo. Kulia hatukukatazi, kalilia hata ndani, kalilia umejificha. Unakaa ndani unajificha. Kama mimi kuna kipindi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi alipatwa na matatizo, alitokewa na mama yake, alikuwa halii hadharani, lakini nilikuwa naishi naye ghetto. Ukienda ghetto kwake, nikitoka mimi nikienda mtaani, nikirudi namkuta kajifungia analia machungu. Unajua kulia kunatoa zile hasira, kunatoa sumu fulani mwilini. Kwa alikuwa analia akiwa peke yake, alikuwa halii akiwa hadharani. Tukitoka hivi da ni kama vile hajapatwa na jambo lolote. Kwa hiyo mwanaume ni kujikaza jamani. Mr. Rasta huyo, nadhani atakuwa ananipata sana. Hebu andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pindi tutapokuwa hewani. Hebu andika komenti yako hapo chini, lakini tunakutakia mchana mwema na Mwenyezi Mungu atakapotujalia uzima na afya tutakutana hapo baadaye. Asante.